Ni kwamba Wizara ya Elimu imetakiwa kuwalipa walimu walioajiriwa na shule za kibinafsi na bodi za usimamizi wa shule pesa zitakazowasaidia kujikimu wakati huu mgumu wa janga la Korona. Mkurugenzi wa shirika la Ahadi Stanley Kamau amesema shule za kibinafsi zinafaa kulazimishwa kuwalipa walimu hao ambao wanateseka kwa sasa. Kamau ambaye alitoa msaada wa vyakula kwa walimu 50 huko Mathioya amesema kuwa inasikitisha kuona walimu hao wameachwa na mawazo chungu nzima kwa kushindwa kupata riziki za familia zao.
Tangu ugonjwa wa COVID-19 ulipoingia nchini, walimu kutoka shule za kibinafsi na wale waliopewa kandarasi na bodi za shule wamekuwa waking'ang'ana kupata mkate wao wa kila siku. Kufuatia hilo, mkurugenzi mkuu wa Ahadi Kenya Stanley Kamau anataka kundi hili lisaidie kupata riziki zao. Akiongea baada ya kutoa msaada wa vyakula kwa zaidi ya walimu 50, Kamau alitoa wito kwa walimu wao kufanya mambo mseto ili kujikimu kimaisha iwapo njia moja ya riziki itagonga mwamba, kama vile wakati huu ambao janga la korona limeathiri sekta ya elimu ulimwenguni.
And most of these teachers, you can see, they are undergoing depression. Most of them are not able even to do anything. And I think it's high time the schools that have employed these teachers to rethink about their stand on giving them an unpaid leave.
Kamau wakati huo ameitaka serikali kutoa mwongozo kwa wasimamizi wa shule za kibinafsi kwanza kuwalipa walimu hao marupurupu ili waweze kukimu maisha yao kila siku.
So I think we still had 1 month and few days of school fees that were not utilized. So I'm asking those schools to utilize that money at least to pay the teachers for their salaries, even if they are going to repay back when the schools open.
Walionufaika walielezea changamoto zao kuwa wamebaki kuwa ombaomba na kufanya kazi za sulubu katika boma za wazazi wa wanafunzi wao.
Ili kujikimu kwa maisha yangu na familia yangu, sababu mimi ni mzazi pia, vibarua ndizo tumeanza kufanya, kulimia watu, kuchuna majani chai na kuombaomba vibarua kwa majirani.
Khalid Abdullahi, Darubini ya Channel 1.